Duniani Mungu huwa anatubariki ili tuwe wa baraka kwa watu wengine. Tofauti na siku hizi unapata ya kwamba watu wamekuwa binafsi, ya kwamba kama uko na mali unaona tu ni yako na jamii yako na watu wa kwenu. Hapana, ya kwamba Ibrahimu akaambiwa na Mungu ya kwamba atambariki ili awe wa baraka kwa watu wengine. Ya kwamba Mungu hakuspecify, alisema kwa watu wengine. Kwa hivyo haijalishi ni kabila yako, haijalishi ni ndugu yako, haijalishi ni mtu mmezaliwa na yeye tumbo moja ama hapana. Lakini wakati ambapo Mungu amekubariki na mali, make sure that yule mtu ambaye ako karibu na wewe, ya kwamba kama anahitaji msaada wako na unaweza kumsaidia, please help that person. Umebarikiwa kwa niaba ya watu wengine. Umebarikiwa kwa niaba ya mandugu zako. Umebarikiwa kwa niaba ya majirani zako. So wakati ambapo Mungu amekubariki, amekuinua, uko na mali, tafadhali saidia wenzako. Jifunze kukuwa baraka kwa watu wengine. Wacha mtu mahali amuone Mungu kupitia kwako. Wakati unasaidia mtu, wakati unanunulia mtu chakula ambaye hana chakula unamnunulia, ya kwamba yule mtu hakika atamuona Mungu kupitia kwako. Lakini wakati tunakuwa maskini, tunachukia maskini, tukiona maskini tunaona ni kama hafai, ya kwamba utapata yule maskini hawezi, ya kwamba unapata ya kwamba kuna yale madhara ambayo Mungu ataleta katika maisha yako. Kwa hivyo ni vyema tujifunze kusaidia watu. Help other people.